Hiyo ni umbe, hiyo yani ni vitu haifanyi kwa sababu yale nimeona, yani ni vitu mingi.
Havikuathiri, havikugusi.
Kuna time dadangu mdogo alikuwa ananiweka kwa kiti ananiosha, Mary.
Okay,
Sasa sikuwa naweza simama, sikuwa naweza tembea. Nilikuwa sasa, unajua vitu mingi unapata Mungu amekutengeza. By the time vitu zingine zina happen, haikubebi.
ndio, ndio, ndio.
Yani other things are more important.
All right,
Nakumbuka nikiwa na mimba ya junior, nilikuwa na paralyze one side. Nilikuwa na acute paralysis ya one side.
all right,
So unaona nikiwa na mimba ya last born.
all right.
So unaona vitu zingine, unaona ni watu kuongea shida gani? Shida nini?
Last born kwani umefunga?
Last born naomba kufunga lakini sijui ya Mungu.
All right. Maanake sema tu second born.
Naomba kufunga sijui ya Mungu.
Bwana. Lakini haujui ya Mungu. Lakini wewe omba kufunga.
Naomba kufunga lakini sijui.
Ah. Sasa uwe na Wambona Junior na ufungie story.
Tufunge kwa sababu mimba, nikibeba mimba nakwambia ile drama naonanga nikibeba mimba, wacha tu.
Eh. Eh, eh, eh.
Mungu amenipa kijana na msichana, sina ya ziada.
Eh, eh. Eh.
Yes.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Wimbo unaitwaje?
Inaitwa vice versa.
Vice versa.
Vice versa.
Yes.
Vice versa.
Ni mzuka wewe, anasema si entertaining lakini
Eh.
ni entertaining.
Wewe ambiwa tu Rose Muhando ameshikana na Size 8. Na ehe, una expect?
Sasa una expect
Ehe, ehe, ehe. Una expect? No.
ani mzuka.
Rose Muhando na Size 8. Ehe.
Lakini wewe Size 8, wacha nikwambie tu leo.
Yes.
Eh.
Wewe ni mnoma because ku move from one taste to the other. Unaona hiyo ngoma yake na Rose?
Eh.
Ameingia ile vibe ya Rose vizuri na akafly nayo na ikaenda.
Eh.
Ai. Oh, you give God the glory.
Noma.
We give God the glory. Na pia Rose ni mwalimu mzuri sana wa muziki.
Noma.
Eh, eh.
Asante. Yes.
Dakika ni 27 msikilizaji, baada ya saa 2 asubuhi.